Nimetulia.
Lazima leo tukutese.
Nimetulia bwana.
Lazima tujue mama Joshua kwake ni wapi.
Ai, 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 bwana. Ai, ai, nimetulia basi.
Tunamtafuta Joshua. Lazima tujue kwa kina Joshua.
Bwana, mtulie bwana.
Lazima tujue kwa kina Joshua.
Joshua.
Lazima tujue.
Sana
Ndio.
Leo umepatikana wewe.
nilitapo kwa niaba ya Joshua bwana. Kwani mimi Joshua shida nini?
Leo tunakumaliza ama tuambie ukweli.
Ah.
Tuelezee.
Kwa kina Joshua ni wapi?
Mimi sijui Joshua.
Na lazima utuambie, utasema.
Tunataka Joshua.
Mimi sijui
Utatuambia kijana.
Uko unajua ama ujui, lazima utatuambia.
Joshua, mimi sijui Joshua.
We dogo, niashie hapa.
Mimi sijui Joshua bwana.
Sawa bosi.
Tuelezee Joshua, kuna Joshua ni wapi?
Mimi sijui Joshua.
Tuelezee. Ujui kwa kina Joshua.
Ah, bwana, mimi sijui Joshua bwana.
Wewe hujui.
Ah, mimi sijui Joshua bwana.
Hujui kwa wewe.
Mimi sijui Joshua.
Tuelezea Joshua ni nani?
Mimi sijui Joshua nani.
Buda.
We dogo, asha hapa hivi, usingize moto ndani, wekelea moto hapa juu bana. Umejui kazi yako wewe.
Sawa bosi, sawa bosi, sawa.
Wewe.
Aya, hapana bwana. Ah.
Tulia hapa.
Sache.
Wewe.
Haya mambo gani haya?
Chakuwa boya bana wewe. Tuelezee Joshua nani?
Bosi nawasha lakini ni kama ishiki.
Mambo gani haya?
Tuelezee. Joshua kwa wapi?
We mchizi, shughulika na huu fala. Shughulika naye.
Joshua kwa wapi wewe?
Anashikwa mimi sishikwi bwana ama
Joshua kwa wapi?
Shughulika naye.
Ni lazima aseme.
sijui Joshua bwana.
Ya kutoroka eh.
Hapana bwana, hapana.
Joshua kwa wapi?
Nimekaa, hapana.
Joshua kwa wapi?
Hapana.
Tulia, tuelezee Joshua kwa wapi wewe?
Buda.
Tuelezee.
We dogo,
Lazima utuambie Joshua kwa wapi.
Mimi sijui Joshua.
hii kazi yenye nafanya hapa hivi ungekuwa umeimaliza
Wewe.
Mimi sijui Joshua bwana.
kitambo.
Wewe.
Wewe umeniambia vizuri unaenda kunitengenezea vitu zangu.
Joshua ni wengi. Mimi sijui Joshua, mnataka Joshua
Wewe
Tunataka huyo Joshua
mgani?
unaniletea kalongolongo hapa.
umejua.
Bosi,
Mimi sijui.
Ule Joshua pasa
Mimi
sikujua kama
hujui wewe.
sijui ni Joshua mgani.
tunakuhitaji.
Ah, nipe vidude za ndani.
Wewe.
Sawa, acha nikuachie.
Nipe vidude kwanza.
Buda.
Sawa bosi.
Eh.
Tunamtaka Joshua.
Joshua mimi simjui bwana. Ah, Joshua mna ai.
Tueleze. Tueleze kijana.
We nyamaza.
Tueleze.
Ai.
Nyamaza ama tukuue.
Tueleze.
Sisi ni wabaya.
Sawa sawa.
Kumaliza, unasikia? Kumaliza. Kumaliza, tunataka huyu Joshua.
Hizi ndio fala za Kakamega.
Joshua. Unasikia? Zile fala za Kakamega, ndio fala huku.
Sawa. Sawa.
Eh? Tulia hapo.
Nyamaza.
Bosi inaonekana huyu boya huyu. Kijana falafala huyu.
Hebu nisaidie hapa.
Wewe. Haujui Joshua wewe kijana? Eh?
Nitapiga nduru.
Elezee. Utakufanya nini? Utakufanya nini?
Hapana, nisipige nduru. Sipige nduru. Sipige nduru, sipige nduru.
Nyamaza. Mata kumaliza.
Basi tulieni, tulieni.
Sawa bosi.
We dogo, amuka.
Tulia, keti, kuamka tu.
Keti pale.
Keti hapo. Tulia.
We dogo.
Ndio bosi.
Kwa hivyo tusimpeleke mbio sasa hivi. Huyu anaweza kuwa mmoja wetu, au sio?
Ndio bosi. Ni kama ajui.
Ndio bosi.
Sasa kaka, wewe unafanya kazi gani?
Nalinda tu mifugo.
Unamaanisha unachunga ng'ombe?
Si ndio?
Badala ng'ombe ikule peke yake nyasi, Mungu ameipea uwezo ya kukula nyasi mahali popote kusipokuwa na mpaka. Wewe wachukua kiboko wawekea ng'ombe mpaka wewe. Ona huyu fala, hiyo ni pesa gani hii itakusaidia kwa maisha yako?
Hapana mkubwa.
Na kufinya finya watoto wa wadozi hapa hivi kama wameenda kanisani, wewe unaanza kuwashikashika kwa marinda. Muone huyu. Tulia. Sawa?
Nimetulia.
Umetaka kunijua kwa sana sivyo? Basi wanangu, tulieni chini, mfanya kazi. Kufikisha huyu mchizi hapa hivi haikuwa kazi rahisi. Tulieni chini kwanza. Kwanza leo hii nawabaia lunch.
Ndio bosi.
Unajua lunch ni nini?
Ndio maana tunakupendanga bosi.
Unajua lunch ni nini?
Najua.
Tuambie, tunajua.
Ngoja nitawaonyesha.
Ndio bosi.
Sasa we kaka,
Ndio.
Yes.
unataka pesa wewe?
Nataka pesa.
Unataka pesa ngapi?
Mnanipa pesa ngapi kwanza?
Kwa maisha yako ushafikiria kuwa na pesa ngapi?
10,000 tu.
Hebu vaa, ng'aria hiyo digaga nikuone kama unaweza kazi wewe. Shenzi.
Chojo sana.
Wacha kufurahia. Unafurahia nini?
Tulia wewe.
Huyu fala huyu sasa atakuja kuaibisha.
Atakuja kuaibisha. Hajajua kuishi mjini huyu. Na kazi utaziweza?
Tunaulizwa kazi utafanya.
Kazi utaziweza?
Kazi ipi? Kazi ipi?
Acha bosi akuambie.
Wewe ungependa kufanya kazi yoyote ile ili mradi tu upate pesa, ama unaendelea na kuchunga ng'ombe?
Kazi kama ipo ya pesa mi na join.
Kwanza wewe mshahara unapatanga mshahara ya pesa ngapi mwisho wa mwezi?
Apate 4,000 pekee.
4,000. 4,000 ndio unapata?
Ndio mkubwa.
Sasa sikia, mimi nataka nikupee kazi. Si ni wageni tumeingia huku hivi jana. Saa hii tuko na misheni yenye inatakana ukuwa unatusaidia sasa hivi. Hebu hapa Kakamega
Yeah.
kuna kuanga na msee anaitwa Joshua, unamjua?
Joshua? Kuna Joshua wawili, sasa mi sijui Joshua mgani.
Wewe wajua Joshua mgani? Pima kwa size.
Labda munieleze mnataka Joshua mgani? Mi najua Joshua wawili.
Joshua huyu pastor. Pastor.
Mi simjui huyo.
Haumjui wewe?
Mi simjui kabisa.
Sasa sikiza ya kwamba.
Bosi, naomba kuongea kitu.
Yep.
Unajua Joshua si mtu mzuri. Huyu Joshua kuna mishoni mama Shifuna alitutuma. Alishika mmoja wetu akatuua. Hata tuko watu wangapi? Joshua anakuanga mtu dangerous. Sijui anaona, yani anatuona kupitia spiritual sijui. Lakini mtu anajua. Ni mtu anajua kitu tunafanya, sijui anatumia ma CCTV.
Walai.
Enyewe bosi, Joshua yule Joshua. Joshua ni mtu mbaya sana. Joshua ni mtu mbaya sana.
Na kuna mwenzake anaitwa Chris. Sasa Chris ndo sijamjua vizuri, lakini Joshua anamjua. Ni watu hatari. Wanamaliza magaidi. Mimi naogopa. Bosi, mimi naogopa hii mishoni.
Kwani huyu Joshua nyinyi mwamjua vipi nyinyi?
Tulienda mishoni akaua mwenzetu. Tulikuwa wengi lakini alipambana.
Kwani anatumia nini?
Sijui anatumia makamera ama ana nguvu za kiroho. Sijui anatuona aje, lakini anajua. Anajua kitu magaidi wanapanga.
Hata bosi yule Joshua ni mtu mbaya sana. Sijui ana nini, ana roho za aina gani yule.
We kaka we.
Ndio bosi.
Hapo hivyo kwa beki kuna vifaa pale?
Zipo.
Za kazi.
Zipo bosi.
Hizo vifaa ni za kufanya kazi gani kama mnaogopa Joshua?
Ni za kuua.
Sasa vipi unaweza beba silaha alafu baadaye uanze kuteta teta na tumefika kwa hii maeneo?
Lakini Joshua ni kama sio mtu wa kawaida. Yeye ni pastor ndio nakubali. Lakini ni mtu hatari. Kuua, anaua magaidi.
Kwani anatumia means gani ya kuua nyinyi?
Hata nimepata habari juzi, kuna mahala alienda akaua magaidi wawili. Alafu bosi, imagine tena kuna ile mission yetu tulienda akaua mwenzetu. Nitakosaje kuogopa?
Hii sasa nyinyi mwaleta mchezo nyinyi. Mwaleta mchezo.
Hapana bosi.
Tulieni, tulieni kwanza, tulieni.
Hapana bosi. Hapana bosi.
Tulieni.
Sijam bosi. Sijam. Tupe uraji. Fanye nini sasa?
Nyamazeni kwanza. Halo? Bosi. Bosi. Yes, ni Sifuna. Hapana bosi, huku hivi bana tulifika freshi. Sasa saa hii tuko maeneo fulani hapa hivi, hii ni msitu ya Brazil bana. Mimi hata bado nachorachora mishoni zangu bado hazijafua dafu. Hapana. Mmoja. Tumefanikiwa kupata katoto kamoja hapo hivi, tutakuletea hivi. Huyo kwanza, huyo anakuja leo leo, lakini mama Joshua ndio nampangia sasa niende nimchukue, alafu huyo tutakuja na yeye kesho bila kuchelewa. Naam. Yeah. Wananizungumzia jamaa wangu hivi mashinari wangu na wameteta sana ati tuko wadogo, mbona tukakujia Joshua watu watatu hivi. Mimi nawaambia hawaniamini hawa, hawajawahi jua mchezo yangu kama we songo wangu, we unajua mchezo zangu mimi.
Waambie hawa shoga hawa niletea wananzingua tu hawa. Basi freshi. Freshi. Mmoja nimeongeza. Nimeongeza mmoja. Sababu nasikia Joshua si mchezo, anaweza kuja kispiritual ama akuje na mkono. Basi na mimi simuogopi, mimi Zingpa namba 47, namba mbaya ya mwisho. Yeah. All right. All right. Thank you.
Bosi. Bosi. Mimi nimeanza kuhisi uoga.
Tulia. Tulia. Tulia.
Ndio bosi.
We kaka wewe. Haraka.
Yes.
Ongea.
Naongea.
Sasa sikiza hivi.
Yes.
Ole wako. Unanipata vizuri?
Nakupata.
Ole wako udhubutu kuambia mtu siri ya hii maya. Walai mimi Zingpa namba mbaya, mimi napita na wewe hadi mbinguni. Tunaelewana vizuri? Eh?
Ndio. Ndio, nakupata, nakusikiza, nakusikiza.
Wansikiza wewe? Wansikiza? Basi kaa vizuri. Wansikiza?
Nakusikiza.
Ole wako uambie mtu hii siri. Walai tunaenda na wewe mbinguni kama Elisha. Sawa?
Sawa mkubwa.
Mshahara yako nataka kupea milioni 6.
6?
Yes.
Hapana boss. Mimi nipe hata milioni 1 niko sawa. Milioni 6 hapana. 6. 6 boss.
Bwana ufala amechangamkia hiyo pesa, nafikiria ati milioni 1 ni vipi? Sasa ona, mimi nakuongeza milioni hiyo kwa hiyo pesa yenye umesema.
Moja.
Tunaelewana?
Hapo sawa boss.
Tunaelewana fresh?
Tumeelewana.
Eh.
Acha niendee vitu zangu basi.
Hakuna mahali unaenda, manguo niko nazo na kupea nguo za kazi. Unaona sasa hivi vile uko kwa hii maya.
Ndio.
Hapa hivi tuko Brazil. Unaelewa vizuri?
Yes.
Hii msitu hii naitanga Brazil. Nilikuwa naiona tuko kwa internet na iko Kakamega County. Unasikia vizuri?
Kakamega ndio.
Si uko Kakamega?
Kakamega najua kote.
Basi utatuelekeza moja kwa moja mpaka tumfikie ule jamaa anaitwa Joshua. Sawa?
Ngoja niende niage wazazi.
Hauwezi haga mtu hapa hivi penye ulipo, mambo yako kwisha. Unasainiwa kazi rasmi, au sio?
Ndio bosi.
Au sio bana?
Ndio bosi.
Ufala tumkulishe kiapo.
Akule kiapo bosi.
Tumkulishe kiapo.
Alafu pia bosi, hapa kuna wasichana tunataka tuwapeleke US.
Naam.
Tumeona biashara iko hapa Kakamega.
Naam.
Kuna watu wanataka figo pia za kwenda US.
Naam.
Huyo anaweza katembeza tupate hizo vitu zote.
Naam.
Hapa tutatoka tukiwa matajiri.
Naam.
Lazima tutajirike bosi.
Naam. Nani huyu fala ananipigia? We umbwa wewe, nikome vile ulikoma matiti ya mama yako, sawa? Nikome kabisa, sawa? Usinipigie simu tena. Mi mambo ya maviuno staki, sawa? Sasa niko kazini, niko kwa mjengo nafanya kazi, sawa? Kwanza foreman wangu ndio huyo amesimama hapa. Sawa? Sasa wewe wakula kiapo sasa, sivyo wanangu?
Ndivyo.
Ndio.
Amka.
Kwanza shughuli ya kwanza kukula kiapo.
Ndio bosi.
Ni kuenda kuchukua ule mtoto kwanza tumsafirishe
Ndio bosi.
afikie mama Shifuna mwenye ni songo wetu, au sio?
Ndio bosi.
Alafu turudi haraka kwa haraka. Kumpeleka hivi itachukua 1 hour peke yake. Hiyo shughuli ya watoto ama ya mtoto hiyo itakuwa imeisha. Kesho tunafanya shughuli ya kushika wasichana peke yake, wanaume hapana.
Ndio bosi.
Leo tunachukua mwanaume. Tunaelewana vizuri?
Ndio boss.
Ndio bosi.
Wewe toa macho nne, acha kuniangalia na macho. Vile nimekupea uji nini bado wewe? Usipime wewe bwana. Tulia bwana. Una wasiwasi gani?
Ya bosi, itakuwa boya.
Sasa mishoni ya kesho tutaenda tuchukue wasichana tukate viungo, au sio?
Ndio bosi.
Unanielewa vizuri?
Ndio bosi.
Wanielewa vizuri kaka?
Nakuelewa.
Tunakata sehemu zote nyeti.
Kazi kubwa hiyo boss.
We zile bidhaa ulikuwa nazo, si ndio?
Ndio bosi, ninazo.
Basi so tukipeleka huyo mtoto hivi, tunarudi tunaenda kuchukua mama Joshua. Leo hii lazima nimtambue.
Ndio bosi.
Huyo shoga huyo.
Lazima ufurahie, lazima uburudike.
Lazima atakalia hapa. Sawa bana?
Ndio bosi.
Yeah. Sawa.
Ndio bosi.
Kama kawaida twakula kiapo. Nipe machoni yangu. Kula kiapo, au sio?
Ndio bosi.
Wewe vaa kofia, nitakuongeza jamba na viatu, sawa?
Sawa boss.
Mambo ya kuchunga chunga ng'ombe, na Mungu alileta ng'ombe duniani kule nyasi, usifanye kazi ya ushoga kama hiyo. Sawa ba?
Sawa boss.
Kula kiapo. Sawa? Seti hapa. Wewe nitakufuta kazi wewe. Wewe kwanza nimekupunguza mshahara wewe.
Hapana bosi. Hapana bosi, usifanye hivyo, nitakuja hapa.
Unakaa kama muoga hapa, unaniletea chini.
Nitaacha uoga bosi, nitaacha uoga.
Unaleta basi.
Sitakuwa muoga tena bosi. Usinifute kazi bosi.
Tulia bwana. Wanangu ye.
Ye.
Wanangu ye.
Ye.
Amen.